Ahadi yangu ni kukusogezea information ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zinawahusu mastaa. Nafahamika kama Dani Daniel Danzo na hii hapa ni SamMisago TV. Asante kwa kutuendelea kuchagua. Sasa kama unafahamu vizuri kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kusambaa ni story kuhusu GIGY Money, that's obvious, kuhusiana na videos ambazo zilisambaa nini. So kila mtu amekuwa akisema ya kwake, watu wamekuwa wakitoa comments, wengine wakiongea mengi tofauti tofauti. Baadhi ya mastaa ambao wametia neno nimekusogezea kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo unaweza ukasogea pale kwa ajili ya kupata kwa urefu. Lakini taarifa ambayo natamani kushare na wewe sasa hivi sio nzuri na ni kubwa kidogo. Ni taarifa ambayo inatoka kwenye Snapchat ya GIGY Money ambaye of course ametangaza kwamba anatamani kufa, amechoka sana this time. Kilichobaki kumpush ni binti yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, GIGY Money ameposti picha ya kitanzi, kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameposti picha ya kitanzi alafu akaandika maneno, God, I'm tired. I wanna rest. When God, I'm so weak, God, you say I have to depend on you. Uko wapi? This is too much for me, God. Akisema Mungu, najaribu kwa ajili ya huyu binti tu, lakini nimechoka, natamani kupumzika. Sasa hii sio state nzuri kwa sababu of course bullying za kwenye mitandao ya kijamii huwa zinasababisha depression, ambayo depression tumeshuhudia baadhi ya mastaa tofauti tofauti wa hapa Bongo na wengine ya nje wa Bongo ambao walifariki kutokana na msongo wa mawazo, kutokana na depression ambayo walikuwa wanapitia. Kwa hiyo kwa stage ambayo GIGY Money amefikia ya kutamani kufariki, kutamani kwamba angepumzika, na kupumzika kwenyewe ni kutoka nje ya hii dunia, kwa maana kwamba kupotea, kufariki, ni stage sio nzuri kidogo. Na kama mimi na recommend watu wa karibu wangekaa naye kwa ukubwa zaidi na kumweka naye sawa kwamba everything huwa vinapita. Hivi vitu huwa vinatumia muda kidogo, lakini vinapita and maisha yanakuwa yanaendelea kama kawaida. One mistake doesn't make you utamani kufariki na nini. So hii ni information mbaya kidogo ambayo GIGY Money ameshare na ni dakika kadhaa zilizopita tu kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na nimeona tayari watu wengi wameanza kureact juu ya hii taarifa, kujaribu kumplease kupitia mitandao, lakini kuwaomba baadhi ya watu ambao wapo karibu naye wamvute na kukaa naye kwa uzuri sana. Most of course watu walikuwa wanaona jinsi alivyokuwa akireact kwamba ni mtu fulani I don't care, zile huwa zinakuwepo kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba okay, whatever it's going on mimi napotezea, lakini huwa kuna msongo wa mawazo ambao unakuwaga ndani ya mtu ambayo of course anapitia yeye, maswali ambayo anajiuliza yeye. Sasa zile comments zenu zinaanza kutembea kichwani, moment fulani ambayo huwa inakuwa sio nzuri, ambayo huwa ina lead kwenye kuona suicide kwa mastaa wengi. Huwa tumeona wengi wakijiua, wakikunywa sumu, wakijipiga visu, wakijipiga bastola. So we hope GIGY Money hatafikia kwenye hii stage. Mimi naitwa Danzo, make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata ma information mobs.